Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wanafamilia, ninawaalika kushiriki ibada takatifu ndani ya familia yangu. Ninajua familia ni kanisa dogo, ni jumuiya ndogo ambapo tunapokusanyika pamoja tunamwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukifanya hivi kama familia kwa kipindi cha miaka 7 sasa, na tumeshuhudia ukuu wa Mungu ndani ya familia, Mungu akitenda mambo mengi yasiyoelezeka kwa namna ya kibinadamu. Tunamshukuru Mungu katika yote. Na sasa kwa kusukumwa na nguvu ya ndani ya moyo, tunaamua kutoka nje, kwa maana kuwashirikisha wanafamilia waweze kushiriki nasi ibada hii ndani ya familia na kuona ukuu wa Mungu ndani ya familia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni wazi kwamba Shetani anashambulia familia nyingi, na familia nyingi kwa kuwa hazisimami imara na Mwenyezi Mungu zinasambaratika, na zinaposambaratika Shetani anakamata na kuharibu wanafamilia, watoto mmoja baada ya mwingine. Kwa misingi hiyo tunaguswa kuwashirikisha wanafamilia wote kusali pamoja ndani ya familia na kushiriki ibada nasi kila tuwezapo kuwashirikisha. Kwa namna pekee kabisa tunakuja mbele yenu tukiomba mtuunge mkono kama wanafamilia. Ibada ndani ya familia hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya ibada hii, kama familia tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa mema yake na baraka zake takatifu ndani ya familia, ndani ya ndugu na jamaa na wahitaji wote. Na katika ibada hii tunaanza kwa utaratibu ambao tumeuzoea kwa miaka yote. Tunajua wazi Mama Kanisa ametufundisha sala za jioni, lakini katika familia hii tuna utaratibu wa sala, na utaratibu wetu wa sala za jioni ambazo tungependa kuwashirikisha. Ya kwanza, tunaanza sala ya maungamo. Lazima kujitakasa kabla ya kuanza sala. Na sala inayofuata ni kumkaribisha Mwenyezi Mungu atamalaki katikati yetu. Na baada ya kumkaribisha ukuu wa Mungu ndani ya familia yetu, tunasali rozari, lakini tunaanza na rozari ya huruma ya Mungu. Tunaomba huruma ya Mungu daima. Na baada ya kuomba huruma ya Mungu kwa kupitia rozari ya huruma ya Mungu, tunasali rozari ya Bikira Maria, rozari takatifu kwa ajili ya kuomba amani, kwa ajili ya kuombea wahitaji wote katika dunia hii. Unaposali rozari, unaombea watu wote, wasio wa Kristo na wale wa Kristo wote, neema ya Mungu inashuka kwao. Kwa hiyo tunasali rozari. Tukimaliza kusali rozari takatifu, tunasali sala ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, ambaye aliahidi daima kutulinda na kutuokoa. Na baadaye tunasali sala ya kuomba ulinzi kwa malaika wetu. Na baada ya sala ya kuomba ulinzi kwa malaika wetu, tunasali sala ya kujikabidhi kwa Yesu, sala ambayo tulifundishwa na malaika Mikaeli. Na baada ya kusali sala ya kujikabidhi kwa Yesu, tunasali sala ya Mtakatifu Inyasi. Na baada ya kusali sala ya Mtakatifu Inyasi, Tunaingia kwenye maombi ama kutafakari neno. Tukimaliza kutafakari neno kwa ufupi, tukishirikishana kama wanafamilia, kinachofuata hapo tunamalizia ibada yetu kwa sala ya tunakimbilia ulinzi wako. Tukimaliza ibada yetu, tunamshukuru Mungu sote kama wanafamilia. Lakini katika familia pia inatokea washiriki wamekuwa wengi, wengine ni wahitaji, wana shida mbalimbali. Kwa kuwa mahali hapa kuna nguvu na utukufu wa Mungu, wote tunaombea neema ya Mungu. Wenye kufunguliwa wanafunguliwa, wenye kutakaswa wanatakaswa, wenye kuponywa wanaponywa, na zaidi tunazidi kuimarisha katika imani ya kweli. Kwa misingi hiyo, sehemu ya kwanza ya sala inapomalizika, kama wanafamilia tunatawanyika kwa wale wasiohitaji maombi. Lakini kama tuna wageni wenye maombi, tunaingia sehemu ya pili sasa kwa ajili ya kuwaombea wale wahitaji, watu walioteswa na nguvu za giza, watu waliotekwa nyara, watu waliodhulumiwa katika ufalme wa giza, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti wanafunguliwa, wanaponywa, wanaimarishwa katika imani. Na wakiimarishwa katika imani ya kweli, tunawasihi sasa kurudi katika familia zao kuiendeleza ile imani na kutembea na Yesu, kwa sababu ni dhahiri hatuwezi kuhakimu watu wote wanaokuja ndani ya familia hii. Hatuwezi kukaa nao kwa muda mrefu ndani ya familia hii, maana si kanisa, ni familia. Kwa hiyo wanapokuja watu kama hao, tunalenga sana baada ya kufunguliwa kuwaimarisha katika imani, ili warudi ndani ya familia zao, watembee na Yesu daima bila kumwacha, wadumu katika sala na wazidi kusali kadri ya imani yao. Maana yake ninaposema kadri ya imani yao, kama ni Mkatoliki azidi kusimama katika imani yake, kama ni Msabato akasimame katika imani yake, kama ni Mluteli akasimame katika imani yake. Cha msingi Mungu amemfungua ni yeye mwenyewe kusimama na kutembea, maana Mungu yuko mahali popote pale. Cha msingi ni kufunguliwa kama walizofungwa, kama wametekwa nyara, kuwekwa huru na kutembea na Yesu. Kwa misingi hiyo, kama familia tumebaini watu wengi ndani ya familia wanateseka, watu wengi ndani ya familia wanaumia, wana maumivu ya ndani, hawajui wapi pa kwenda. Aidha, watu wengi wanatangatanga kwenye madhehebu. Kutangatanga kwenye madhehebu si suluhu ya ndani ya moyo wako. Yesu anakutaka wewe mwenyewe. Baada ya kufunguliwa, tembea na Yesu. Tembea na Yesu, fungua moyo wako, ufungamanishe pamoja na mbingu. Utasikia sauti ya Mungu juu yako, na Mungu ataongea nawe, na utatembea katika hali ya kujiamini, na mwovu yeyote hawezi kutenda chochote ndani yako. Kwa misingi hiyo, leo tunaamua kuja katika njia pana kabisa ya kufikia wewe mwanafamilia uliye nyumbani, wewe mwanafamilia mwenye changamoto za kiroho, na kukupa jibu lako sahihi ni kutembea na Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Basi niwakaribishe wapendwa wote ambao mko tayari kushiriki nasi kama familia katika ibada hizi ambazo zitakuwa zinaendelea mahali hapa. Tutajitahidi kila siku kuwashirikisha na mtaona jinsi gani Mungu anavyotenda kazi katikati yetu. Cha msingi tulinde imani yetu. Cha msingi tutembee na Yesu Kristo aliye hai. Cha msingi Tuombe toba mara kwa mara, tujitakase kabla ya sala zetu, tuongee na Mungu tukiwa katika hali ya usafi. Tusichoke kuomba, hata kama unasali unaona Mungu akujibu. Kumbuka maombi yako yanafika mbinguni. Kumbuka Mungu atakujibu tu kwa wakati unaofaa. Niwashirikishe wote wanafamilia kushiriki nasi. Baadhi yenu mtaguswa na mtajifunza kitu. Tunashukuru sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Julius Theophil Mmbaga. Ni mtumishi ndani ya familia yangu, ninatumika ndani ya familia yangu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa mema yote aliyonitendea na kwa ajili ya wahitaji wote ambao Mungu amenijalia neema ya kusali pamoja nao. Na Mungu ananitumia tu kama chombo chake ili nguvu na utukufu wake ujidhihirishe kwa wahitaji wote. Hii ni sehemu maalum ndani ya familia yangu ambayo nimekuwa nikiendesha ibada kwa muda wote huo wa miaka 7, na naamini watu wengi wamempokea Yesu Kristo ndani ya familia hii. Watu wengi wameimarika katika imani ya kweli. Watu wengi wanamshuhudia Mungu kwa mema aliyowatendea. Watu wengi wamefanikiwa kulinda imani yao na kumuona Mungu katikati yetu. Mimi ni Mkatoliki. Mimi ni Mkatoliki kwa maana ya kwamba ninasali sala za Kikatoliki. Ni kwa maana ya kwamba ninasali sala kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sina kanisa na wala si kwamba hapa ni dhehebu fulani. Hapana, ni sehemu maalum ya familia tumeandaa kusanyika kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndio sababu tunapokea waumini wa madhehebu mbalimbali wenye changamoto za kiroho. Wote tunashiriki nao ibada mahali hapa. Akishafunguliwa kwa neema ya Mungu, anasimama katika imani yake, anasimama katika dhehebu lake, anatembea na Yesu Kristo na utukufu wa Mungu unakuwa pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nihitimishe kwa kusema tutakuwa nanyi kuanzia sasa tukiruka hewani moja kwa moja wakati na muda kwa ajili ya kushirikishana nanyi, kwa ajili ya kusali nanyi pamoja kama ndani ya familia kuanzia saa 11 jioni. Saa 11 jioni tutaanza ibada rasmi ndani ya familia. Lakini kwa kuwa sasa tumetoka nje, yawezekana idadi ya watu wakazidi kushiriki nasi ibada ndani ya familia. Tutaangalia, tunaweza tukabadilisha muda tukaanza saa 10 endapo idadi ya watu wataongezeka kwa sababu ya watu wa huduma. Ndio sababu tunasema kwamba tunaweza tukaanza saa 10, lakini kadri tulivyo saa 11 muda huu unatutosha kushiriki vyema. Mungu Mwenyezi atubariki, atujalie nguvu ya kumtumikia yeye, atujalie nguvu ya kumwabudu yeye, atujalie nguvu ya kuishi kadri ya mapenzi yake matakatifu, na atuimarishe katika ibada ya kweli, na zaidi ya yote sifa na utukufu ni kwa Mungu mwenyewe. Basi asanteni nyote mlioweza kunifuatilia toka mwanzo, nilivyoweza kuwatambulisha juu ya huduma hii ambayo inaanza sasa rasmi katika njia ya Facebook, YouTube, pia tunapatikana kule, utafuatilia na mafundisho mbalimbali tutazidi kuwashirikisha ndani ya familia. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Mungu Mwenyezi aliye asili ya mema yote atubariki sote tunaofuatilia ibada hii ndani ya familia, na baraka zake Mungu Mwenyezi za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zishuke na kukaa nasi sote daima na milele. Amina.